Josia, nyimbo zako zimekuwa baraka sana. Watu wanapenda kusikiliza Ni Neema, Usinidharau, unafanya nyimbo kali. Karibu sana kwa mara nyingine tena, lakini leo umeniambia pia una project mpya, utaniambia kwa ujumla. Msikilizaji, leo Josia Mollel anatambulisha tena project nyingine baada ya kusikiliza ile project ya Ni Neema, Usinidharau, latest one. Leo tuko na project nyingine. Karibu sana bro, na utuambie kwanza tuanze na project hizi za awali, tuone vile ambavyo ilikuwa na mapokezi yake, umeona jinsi watu wanavyokuwa na wanazihitaji kwa hamu sana. Karibu.
Asante sana, namshukuru Mungu kwa sababu hata zile nyimbo ambazo niliziachia naona zimepiga hatua. Zimepiga hatua kwa maana kwamba zimetoka na watu wengi wamepokea kinamna tofauti kabisa, ambayo hata mimi mwenyewe sikutazamia kwamba inaweza pokelewa hivyo yani. Yes.
Hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana. Ni Neema kama imekuwa na vibe fulani hivi tofauti, alafu uliniambia wewe mwenyewe haukuwa unafikiria hivyo, ulikuwa nafikiri juzi tulikuwa tunazungumza hapo ukaniambia yani ile Ni Neema bwana, ile basi tu bwana. Ulikuwaje pale?
Kweli mwenyewe nashangaa kwa sababu hiyo nyimbo Ni Neema imetoka sana. Yani imetoka sana kwa sababu yani tuseme tu ni ule muonekano wa wimbo na watu jinsi walivyopokea na kuupenda. Ndio hivyo yani.
Mara ya kwanza ulisema ulikuwa unasikia kama ina mapungufu fulani.
Unajua unavotoa nyimbo hauwezi jua umuhimu wa ile nyimbo saa hiyo. Ila ikitoka saa hiyo sasa ndio utajua umuhimu baada ya kusikilizwa na watu.
Kwa hiyo ulikuwa unaona tu bwana nimefanya kazi ya Mungu, acha iende.
Acha iende tu yani. Yes.
Hongera sana. Baada ya pale tumekuja project nyingine ya Usinidharau, na ni project ambayo kisema kweli inafanya vizuri sana. Kwanza pale ulimpataje mzee yule Peter Mwabulambo, ulimpataje?
Yule nimpata tu kwa neema ya Mungu, naweza sema yupo kwa sababu ni Peter, tumefahamiana naye muda na ni watu ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo ndio hivyo tu imetokea nikampata.
Lakini kwenye career pia kidogo kama kakuzidi.
Peter kanizidi sana, yani kanizidi sana, yani sana, kanizidi sana. Na ule una muda kidogo, unajua wale ni waliotutangulia.
Usumbufu wa kumpata ulikuwaje? Ulikuwa na usumbufu wote au ilikuwa tu umempigia simu akapokea tu mkakutana mkafanya kitu?
Usumbufu haukuwepo kwa sababu Peter huo tunaishi naye mara kwa mara. Yani mara kwa mara, taweza kwa wiki tukakutana mara 4, mara 3. Kwa hiyo yani ndio yale mazoea sasa kafanyaje ya kujengana, yani kwanza
Naam, ulisema kama kumpata haikuwa kazi sana.
haikuwa kazi sana kwa sababu tumefahamiana naye muda, na Peter ni mtu ambaye ameniunganisha na watu.
Uko naye.
Kwa hiyo kupitia yeye mwenyewe Peter nimefahamiana na watu wengine kama kina Bahati, nimemjua Bahati kupitia Peter mwenyewe.
Bahati Bukuku au?
Yes, kupitia Peter mwenyewe.
Aha. Kwa mama yetu pia unawasiliana naye?
Sana tu yani.
Hongera sana. Ukiwa unawasiliana na watu wazito kama hao kwenye tasnia ya muziki wa Injili, unajiona wapi?
Najiona tu kwamba ni kibali kile, ni kibali tu ambacho Mungu ameweka, na kibali tu mtu ambaye Mungu ameweka ndani yangu kukutana na wale watu. Yes.
Naam, Peter Mwabulambo umemleta kwenye project ya Usinidharau. Idea ya nyimbo ilitoka wapi? Kwako au kwake au mlishirikiana? Kwa sababu nimeona pia ameingia vizuri sana na nimeona mpaka kuna sehemu anahubiri pale kabisa.
Ile nyimbo unaweza sema Peter alipiga vocal tu. Pale ukisikiliza ile nyimbo vizuri ni vocal tu alipiga pale. Kwa maana kwamba huo wimbo ulitujia tu wakati tumekaa. Sasa alipokuja wakati tumekaa tukaandika andika tu hii, nisema tunasikia wimbo tukaandika. Nikamwambia basi twende tukafanyaje?
Tuke vocal.
Tukarekodi wimbo. Kwa hiyo yani ndio hivyo ilitokea, yani sio kama hata wimbo tumeukalia sana. Ndio maana nilikwambia kuna nyingine ambayo itakuja ambayo tumefanya naye. Ile ni kama tulikuwa tumepita tu yani ku test, lakini ndio hivyo.
Lakini ilikuwa bonge la idea by the way.
Ai sana.
Usinidharau kwa sababu leo naweza nisio na kitu lakini usinidharau.
Lakini usinidharau.
Ukiwa sina gari usinidharau.
Usinidharau. Maana Mungu nami atanibariki.
Kwani idea ile nyimbo labda last time tulizungumzia kidogo. Hebu leo tuzungumzie kidogo mapana. Ulikuwa umekaa na Peter Mwabulambo, ikaja idea bwana usinidharau. Nini mpaka ilipelekea mpaka idea hii nyimbo ikaja? Kwa sababu usinidharau maana yake ni kwamba wewe unaweza kuwa na simu nzuri, mimi sina, mimi natumia kitochi, lakini usinichukulie poa, si ndio maana yake? Kwa nini hiyo kitu ilikuja kujaje? Mazingira yalikuwaje? Sababu hasa ni nini? Idea ilitokea wapi hasa?
Ya huo wimbo idea nilisikia kabisa sasa. Sasa nilipousikia nikasema mbona kama hii imebeba ujumbe ambao ni mzito mzito kidogo.
Ndio.
Lakini sio mazingira ambayo labda umekutana na mazingira ukaona labda pengine mtu ananyanyasika kwa sababu ya mwingine ako na kitu, au pengine we mwenyewe unanyanyasika kwa sababu huna kitu fulani, labda hivi.
Hapana, ila nimejaribu tu kuangalia mazingira ya watu wanaoishi. Umeona? Kuna mazingira watu wanaishi, mwingine unakuta anacho lakini mwingine hana. Sasa yule asiyokuwa nacho anadharaulika kwa sababu gani? Kwa sababu hana. Umeona? Kwa sababu wewe unayo, basi usimdharau yule ambao hana, kwa sababu sote tumeumbwa na Mungu na sote tutabarikiwa pia.
Kabisa, amen. Bana, tuende kwenye project mpya ya ambayo umesema leo unatutambulisha. Tuambie bana, ngoma inaitwaje na pengine kupitia ngoma hii kipi ambacho unaweza kupata, lakini baadaye mimi najua kabisa utatupa wanasema freestyle. Yeah. Let's go.
Wimbo huo kwanza umebeba ujumbe ambao ukisikiliza unaweza kutoka sehemu nyingine. Kama ulikuwa umekata tamaa, unaweza ukaona kwamba kuna sababu tena ya kuinuka. Usione kwamba kuna sababu ya kubaki chini, lakini ukisikiliza ule wimbo unaona kwamba kuna sababu nyingine tena ya kuendelea mbele, kwa sababu wimbo unasema Yesu yupo. Na wote tunajua kwamba Yesu yupo, na unavyoamini kwamba Yesu yupo, amini lazima utoboe. Tunasema
Ndivyo ambavyo anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako vile unapoamini yupo.
naamini kwamba yupo, kwa sababu nilipotoka na hapa nilipo nimeamini kwamba nani yupo? Yesu yupo mwenyewe. Yes.
Kwani Josia, tuangalie katika historia yako ya uandishi wa nyimbo, wakati ambapo unakuwa unaandika nyimbo hasa ni wakati gani?
Okay, sasa huwa nyimbo inapokuja, huwa mimi nyimbo inakuja sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote, hata niwe niko kanisani, hata niwe niko wapi, huwa zinakuja kichwani. Na itaweza ikanijia niko kanisani na nikatoka nimebeba simu yangu, nikaenda nikashika kule nje, nikafanyaje?
Ukarekodi
Nikarekodi tu kipande hichi kimoja. Mimi najua nikirekodi kipande kimoja tu, hizo zingine zinakuja tu.
ili usisahau.
Kwa hiyo nikishafanya kurekodi kile kipande kimoja tu, basi hizo zingine zilizobaki nikisikiliza tu ile kipande cha kwanza, hiyo nyingine sasa zinakuja zenyewe.
Tuseme underground, unawaambia kitu gani wale ambao wasanii ambao hawajatoka bado kama wewe, una jina tayari kubwa, na wale ambao hawajatoka tuseme bado wadogo sana, nafikiri kuna kitu achukue kutoka hapo.
Mimi niwaambie tu kwamba wasikate tamaa. Na huwa kwenye huduma kama hizi, huwa watu wameshindwa kuelewa tu kitu kimoja. Hahitaji kiburi. Umeona? Hahitaji kiburi kwa sababu gani? Ukiweka kiburi sasa kwa watu, jua maisha bila watu hao sio maisha. Kwa hiyo ukitaka maisha ni watu. Ukiwa na watu ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo hahitaji kiburi, utafika malengo yako ambayo ulitarajia kufika. Yes.
Natamani kujua kutoka hapo kwenye kwamba idea inakuja sehemu yoyote. Pengine kuna underground anakusikiliza sasa hivi anatamani kuelewa mwimbaji, alafu anakuwa anapata idea nzuri alafu baadaye inapotea. Njia nzuri ya kuhifadhi idea yako ni ipi? Kama sina simu tuseme
Kama sina simu, yani nitafanya juu na chini, angalau nishike maneno mawili tu kichwani ya hicho kitu.
ya hicho kitu.
Yani nikishika tu maneno mawili tu, yani hapo nyimbo imekamilika. Nyingine, yani hapo nyimbo imekamilika yani.
Tuseme hiyo ndio njia ambayo unatumia sana kipindi cha nyuma.
Yes, lakini kipindi cha nyuma, kabla kipindi cha nyuma nilikuwa naandika. Umeona?
Alikuwa unaandika kabisa.
Nilikuwa naandika kabisa na mpaka sasa hivi bado tu nikijisikia kuziandika.
Kwa hiyo ukishaona ile yale maneno umeandika pale, tayari unakuwa unapata inarudi ile inarudi hata kama ulikuwa umesahau.
Yani tayari nyimbo imeshaingia kichwani. Yani ile ni nyimbo direct kabisa. Yani hata kama nilikuwa nimesahau yani. Yani hata kama nilikuwa nimesahau, nikikumbuka tu yale maneno kwanza yaliyoko pale, lazima.
Yeah. Bwana, kuna mtu anakusikiliza Josia, pengine hakufahamu vizuri na leo ndio mara ya kwanza anakusikiliza, kwa sababu tunaamini kila siku kuna wasikilizaji wapya kwenye redio. Jitambulishe kwanza, mtu akujue. Mimi mambo yangu huwa tunaenda random hivi na huku huku, mwisho wa siku mtu anapata kitu imeshiba. Karibu sana.
Yani kufanyaje?
Karibu kumtambulisha angalau mtu akufahamu kidogo, kwa sababu by the way umekuwa na nyimbo nyingi, nyimbo nzuri zina inspire watu.
Oh.
Sasa kuna mwingine ndo anasikia leo kwenye interview Josia Mollel, alafu anatamani kujua Josia Mollel mbona kaishamsikia nani huyu? Background kidogo.
Kwa kweli sijui kama kwa yule sio nifahamu tunaitwa Josia Mollel. Sina jina lingine zaidi ya hilo, yani sina jina lingine zaidi ya hilo.
Josia Mollel, tuseme mwimbaji wa nyimbo za nje.
Yes.
Background yako kwani ikoje? Tuseme hustling zako za uimbaji ikoje?
Ziko vizuri tu.
Yaani tuseme kipindi kile unaanza mpaka umefikia hapa hivi, safari yako ile ikoje?
Safari kweli ilikuwa nzito sana. Na unajua safari inavyokuwa nzito inafika sehemu unataka kukata tamaa kabisa. Kwa kila mtu wage inapokuwa hivyo. Lakini sasa mimi sikukata tamaa kwa sababu kuna watu ambao Waliniambia usikate tamaa, kuna sababu nyingine kufanyaje ya kuendelea, kwa maana kwamba mtu unapokuwa na nia ya kitu, ukitia mkazo kwenye hiyo nia yako ambayo unataka ufanye, lazima tu utoboe yani. Kwa hiyo yani kwanza adui mkubwa ni kukata tamaa. Yes.
Wa mafanikio.
Wa mafanikio, yes.
Yeah, sure kabisa. Josia Mollel, tuangalie hapo kwenye kuna watu wanakata tamaa. Turudi hapo hapo, kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali.
Ya changamoto zenyewe.
Tena wengine tuseme waimbaji hawa wa nyimbo za Injili, au pengine kuna wenye majina hata kabla ya wewe walishakuwepo, ila leo hatuwasikii tena. Nafikiri katika kukata tamaa, na ukiangalia hali ya dunia inavyokwenda sasa hivi, muziki unataka nini? Muziki wa Injili unataka lazima uendane na dunia inavyoenda pia vile vile, kwamba uwahudumie watu kulingana na mazingira ambao wako nayo. Hiyo nafikiri ni challenge. Unawaambia kitu gani wale ambao wanakusikiliza?
Kwanza mimi naanza kusema tu, ndio maana napenda kusema kwamba kiburi sio kitu kizuri, na kinachotesa waimbaji wengi sasa hivi ni kiburi.
Kujiona
Kujiona kwamba yeye ndio yeye na ndiye amefika. Umeona? Yaani uwaga unasema, ngoja nitolee mfano kwenye kitu kimoja. Unajua kuna wale mbuzi uwaga pembe zinaota, umeona? Lakini kinafika wakati zile pembe zinafanyaje?
zinaondoka
Zinakatwa zile pembe kabisa, umeona?
ila sijioni
Ili asijione kabisa. Umeona?
hivi, kumbe hazitoki zenyewe, zinakatwa
Wewe hadi kuna ng'ombe pembe zinakatwa kabisa yani. Kwa hiyo sasa mimi ndio hivyo nawaambia je, kuna kiburi, na kinachotesa waimbaji wengi sana ni kiburi. Umeona? Pembe sio lazima zitokeze tu uzione baba. Kuna pembe za kiburi, umeona? Na zile pembe zinazo mtu atakokata zile pembe sio mtu, Mungu mwenyewe ndiye anakata zile pembe, umeona? Kwa hiyo Mungu akiamua kukushusha wewe chini, utarudi chini, na ukinyenyekea chini Mungu atakuinua. Kwa hiyo kinachotesa waimbaji ni kiburi, ndio kinatesa. Wewe kwa vile sijui umejulikana, achana na kiburi. Achana na kiburi kabisa. Wewe baki vile vile, umeona?
baki vile vile.
Unajua umaarufu ni hapa hapa duniani, na bila watu hakuna umaarufu, umeona? Kwa sababu wewe ukimuona sijui nani mwimbaji mkubwa utasema huyu ni mwimbaji mkubwa kwa sababu ni maarufu, umeona? Lakini bila sasa kukuheshimu, unajua hata hutamuona kwamba yule ni mtu, umeona?
Josia, changamoto mbili tatu ambazo unakutana nao kwenye muziki wako wa Injili ni zipi?
Changamoto zipo nyingi sana, kwa sababu sasa inapotokea labda umealikwa labda Jumapili moja au tuseme sasa unakuta Jumapili hiyo umealikwa na watu sijui watano, sehemu tano. Sasa unashindwa kufika kwenye zile sehemu zote tano kwa sababu gani? Kutokana na muda wenyewe sasa jinsi ulivyo.
Tuseme booking zako zinakuwa nyingi, na changamoto zako hizo
Zinakuwa nyingi yani, ndio hapo zinakuwa nyingi sasa, kwa sababu pale uwezi sasa ukasema unaenda sehemu tano kwa mara moja, haitawezekana.
kwa mara moja.
Ni ngumu sana yani.
Project ya Yesu yuko hapa, ni project ambayo tuseme uandishi wake ulichukua muda gani, na nyimbo yako mpaka unapokuwa unaandika nyimbo inachukua muda gani mpaka inakamilika?
Kweli katika nyimbo ambayo imenitesa sana ndio hii Yesu Yupo.
Ilichukua muda mrefu sana
Ilichukua muda mrefu sana sana, yani ilichukua siku mbili.
siku mbili kuandika nyimbo hujamaliza
Siku mbili, sio kuandika tu yenyewe, yani mpaka kuingiza.
mpaka kwenye vocal kila kitu. I see. Tatizo lilikuwa wapi? Au ni theme ya nyimbo, content?
Yani naweza sema tu ilikuwa ni kuna kipingamizi tu kilikuwa pale. Kwa sababu gani? Ile hata sio nyimbo ambayo unasema labda inaweza nitishia sana yani, lakini nyimbo hiyo
Sio mazingira yake kidogo ilikuwa ni issue labda.
mazingira yake kidogo ilikuwa ni issue, na isitoshe hiyo nyimbo nilifanya usiku. Nilifanya usiku sasa kutokana na ulikuwa umechoka sijui nini, sasa ndio hivyo yani nyimbo hiyo niliingiza usiku ikakataa. Ikafika saa 5 nikaiacha, asubuhi nikaiamkia.
Asubuhi mkete ukaingiza tena.
Nikaingiza tena ikagoma, lakini ikagoma,
Ikagoma tena. I say,
yani sikujua ni nini, sikujua ni nini kabisa kwenye hizo nyimbo.
Ilikuja kukubali baada ya siku ya pili.
Lakini ikaja ikakubali. Aisee, ilikuwa ni shughuli nzito, lakini sikujua ni kwa sababu gani.
Hongera sana.
Lakini ndio hivyo yani ilitokea tu hiyo nyimbo kwa sababu sikujua ni nini, lakini ni wimbo kweli ambao uko
Uko blessing sana.
watu watauona tu.
Naam, Josia, tunakwenda kwenye digital content sasa hivi, platform zile za kuweka nyimbo ili watu waweze kupata nyimbo, na mwisho wa siku hata kama msanii pia usiye kapa sana, si ndio?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimeshafungua account YouTube na sasa ina mwezi, na tayari kule tayari nimeshaachilia nyimbo 4
Ambazo ni video, audio.
ambazo ni audio. Nimeachia wimbo wa kwanza Mtumaini, na namshukuru Mungu kwa sababu huo wimbo kwanza niwashukuru na wasikilizaji pia kwa sababu wameupokea vizuri, kwa sababu kwenye ndani ya mwezi mmoja kupata subscribe 600 inaelekea 700 ni kitu nzito sana. Ni kitu nzito sana. Na kupata viewers 2000 kwa mwezi of course inakuwa ni Ni kazi ngumu.
Kazi ngumu kwa kweli. Lakini hongera sana. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mzee ukapiga subscribers 600 na kitu.
600 na kitu inaelekea 700.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo, shughuli sana.
Sio kazi ndogo. Kwa hivyo tuseme tunavyozungumza, Josia Mollel unapatikana YouTube na nyimbo zako mtu anaweza kusikiliza akiwa YouTube.
Zikiwa YouTube kule kule.
Okay, basi vizuri sana. Social media zingine kwa mfano Facebook, mtu anakupataje? Instagram, mtu anakupataje? Kwa sababu naamini kabisa watu wanakuadmire sana ndugu yangu.
Kwenye Facebook utanipata kwa jina la Josia Mollel Lucas. Instagram utanipata kwa Josia Official TZ. Yes.
Naam, big up sana bro, nashukuru kwa time yako. Karibu sana Gospel on 20.
Amina sana. Asanteni sana, niwashukuru IDFM Radio. Hii ni zaidi ya nondo kabisa yani, kwa sababu ID ya Radio mmekuwa mkikuza vipaji vya watu wengi sana sana.
Yeah, thank you.
Na niseme tu Mungu awabariki sana IDFM Radio. Mungu ambariki baba yetu mtume, kwa sababu unajua yeye ndiye aliona haya maono ya ingekuwa sio yeye mimi nisingekuja hapa, kwa sababu ID ya Radio isingekuwepo hapa na nisingekuja, lakini kutokana na maono ya mtu mmoja nimeweza kufika hapa. Mungu awabariki sana ID ya Radio.
Mungu yupo, utashinda kama Shadraki Meshaki na Abednego walishinda.